Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Siku hii ya leo Waislamu duniani wanasherehekea na wanakumbuka tukio kubwa na tukio zito na tukio adhim. Tukio lenyewe ni tukio linalojulikana kwa jina la Isra na Miraj, au kwa ibara nyingine nzuri ni tukio la Mtume kuweza kufanya msafara usiku mmoja ndani ya masaa machache, msafara kutoka Makka Masjidul Haram mpaka Palestine Masjidul Aqsa ndani ya usiku mmoja. Tukio hilo linaitwa ni tukio la Isra, na vile vile tukio la Mtume kupelekwa mbinguni kwa kutokea Masjidul Aqsa iliyoko katika nchi ya Palestine katika mji wa Jerusalem, msafara wa mbinguni ambao tukio hilo linaitwa ni tukio la Miraj. Kama ambavyo vile vile baada ya msafara huo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikabidhiwa mikoba rasmi kama mtume, na ikashuka aya ya kwanza ya Iqra inayosema soma. Kwa hivyo siku ya leo ni siku kubwa, ni siku ya kukumbuka msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa Isra na Miraj, lakini vile vile kukabidhiwa mkoba na kukabidhiwa mikoba kama mtume wa Waislamu na kama kiongozi wa umma huu. Kwa munasaba huu, kwa kweli tunapenda kutoa salamu zetu za dhati kwa viongozi wa Kiislamu na hususan marajii wetu na hususan maulama wetu, wanawazuoni wetu wakubwa, pasi na kumsahau mwanawachuoni huyu mkubwa, kiongozi wa vyuo vyote vya Kiislamu vya madhehebu ya Shia, Ayatullahi Asistani, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amuhafidhi. Lakini pasi na kumsahau waliyu amri almuslimin Alimamu Alkhamenei hafidhahu Llahu wa raa. Tukio la Isra na Miraj, ndugu zangu wapendwa, ni tukio linalotusomesha mambo mengi, linalotusomesha vitu vingi, na kwa kuwa hatuna muda wa kuyasema yote, lakini naomba nigusie baadhi ya vitu tunavyovisoma katika msafara wa Isra na Miraj. Tukio hili linatufundisha kwanza msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa ale wa kutoka Makka kuelekea Palestine, kuelekea nchi ya Palestine, au kuelekea Masjidul Aqsa au msikiti wa mbali ukijulikana kwa jina la Kiswahili. Tendo hili la msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa ali kutoka Makka kwenda Palestine lina masomo mengi, lakini moja ya somo napenda niwakumbushe Waislamu kwamba Masjidul Aqsa, msikiti ulioko Palestine, ni msikiti wa Waislamu. Na si hivyo tu, Waislamu katika swala zao kabla ya kupewa amri waelekee Makka walikuwa katika swala zao wakielekea Palestine, wakielekea Masjidul Aqsa. Kwa hivyo msikiti wa Al-Aqsa ulioko Palestine ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu, ndiyo mahala ambapo Waislamu walikuwa wakisoma dua wanaelekea pale, wakisoma Qur'ani wanaelekea pale, wakifanya swala zao wakielekea pale. Lakini jambo la pili zuri la kujifunza, msikiti uliopo Palestine katika mji mkuu wa Jerusalem, Masjidul Aqsa, ndiyo msikiti ambao Mtume sallallahu alayhi wa ali baada ya kuondoka Maka kufika Palestine, Mwenyezi Mungu alimkusanyia mitume wote waliopelekwa ni Mungu, akaswali nao swala pale akiwa yeye ni imamu. Ni tukio muhimu la kulikumbuka. Lakini jambo la tatu muhimu vile vile kulitambua ni jambo la kwamba mnyama aliyesafiria Mtume sallallahu alayhi wa ali kutoka Makka kuelekea Palestine alikuwa akiitwa Burak.
Mnyama huyu alifungwa katika ardhi ya Palestine na alifungwa karibu na Masjidul Aqsa iliyoko katika mji wa Jerusalem. Jambo jingine muhimu la kulitambua ni ardhi ya Palestine, ardhi ya Jerusalem ni mahbitul anbiya, ni mashukio ya mitume, ni mahala pa mitume. Ni mtume yupi ambaye hakupita katika ardhi ile? Nadhania mpaka leo ukitembea katika mahala hapa utapata kumbukumbu za Nabii Ibrahim, utapata kumbukumbu za Nabii Ishaq, utapata kumbukumbu za Nabii Yaqub, utapata kumbukumbu za Daudi, Suleiman na Yusuf na mitume wengine wengi. Kwa hivyo ardhi ya Palestine, nchi ya Palestine, Masjidul Aqsa iliyoko Palestine ni moja katika athari muhimu na kubwa kwa umma wa Kiislamu. Lakini jambo jingine ni msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuelekea mbinguni. Msafara huu ulianzia wapi? Ulianzia katika Masjidul Aqsa iliyopo katika ardhi ile. Ndipo Mtume alipoletewa msafara wa kuanza rasmi kuelekea mbinguni, na akayaona mengi katika msafara wake huo, na akafikia katika hadra, katika utakatifu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msafara ule. Kama ambavyo msafara wa kutumwa mtume kama mtume wa Waislamu, kuna mengi ya kujifunza. Mtume ambaye amefunzwa, moja ya mafunzo yake Mungu anamwambia tumekutuma ukawe ni huruma kwa wanadamu wote na wala si kwa Waislamu. Kwa munasaba huu wa Isra na Mi'raj, tunapenda vile vile kugusia mambo ambayo viongozi wetu wa kitaifa na wa kinchi wameyagusia. Kwanza ni janga hili la korona, balaa hili la korona ambalo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliepushe na mipaka ya Tanzania na wala asiliingize katika ardhi hii ya Tanzania. Balaa hili la korona ambalo limetolewa maelekezo mengi sana, tunapenda kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusimama kidete na kupambana na serikali yake kuhakikisha kwamba mpaka leo bado ugonjwa huu unadhibitiwa kwa hali ya juu na kwa kiasi kikubwa. Hii yote ni kwa juhudi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake. Kwa kweli sisi kama viongozi wa dini ya Kiislamu na kama wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait na Mashia, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na serikali yake. Kama ambavyo vile vile kwa munasaba huu wa Isra na Mi'raj na kutumwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tunapenda vile vile kumshukuru Mufti wa Tanzania na mufti wa madhehebu zote za Kiislamu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa maelekezo yake makubwa na maelekezo yake mazito yanayoonyesha uweledi, yanayoonyesha utaifa, yanayoonyesha ni mtu anaitakia kheri Tanzania hii iwe ya amani, iwe Tanzania isiyokuwa na balaa la korona wala aina zote za maradhi. Tunapenda kumshukuru kwa maelekezo yake yote ambayo ameyatoa namna ya kupambana na janga hili la korona. Na sisi kama tulioko chini ya Mheshimiwa Mufti, sote kwa kweli maelekezo yake tunayatii na kuyafuata na kuyazungumza katika misikiti yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya tukio hili la Isra na Mi'raj na kupelekwa Mtume, namuomba Mwenyezi Mungu balaa hili la korona, tatizo hili la korona, Mwenyezi Mungu alisambaratishe, liende mbali ya mipaka yetu na wala lisiingie katika mipaka ya Tanzania. Watanzania wabakie salama kwa balaa hili la korona. Mwenyezi Mungu iangalie Tanzania kwa macho yako mawili ambayo hayalali, kama ulivyoiangalia nchi hii ukaifanya ni nchi ya amani na utulivu. Mungu iangalie vile vile, uiepushie na balaa hili la korona. Isra, Mi'raji na bi'itha njema kwa Waislamu wote na kwa Watanzania wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.